Karibu katika mahubiri ya leo siku ya Jumapili tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2019. Somo la leo kichwa chake ni hiki hapa. Miujiza na ujuzi ni vikwazo kuufikia uzima wa milele. Miujiza na ujuzi au elimu ni vikwazo kuufikia uzima wa milele. Miujiza na ujuzi ni vikwazo kuufikia uzima wa milele. Mambo yatakayozuia watu kufika mbinguni ni mengi sana kwa kweli. Sio machache. Mambo yatakayozuia watu kufika kwa Mungu, yani baada ya kufa na kwenda kwenye hukumu ya milele, mambo hayo ni mengi. Sio moja wala sio huwezi, orodha yake ni ndefu. Lazima tuwe makini na kuyajua, na katika kusoma kwetu neno la Mungu na kuhubiriwa na kuhubiri tutayajua mengi tu. Lakini siku ya leo kwa mfano kiburi. Kiburi ndio kimuondoa shetani mbinguni. Anasema wewe kerubi, kusoma katika Ezekiel 28. Kusoma katika Isaya 14. Anasema alikuwa na uzuri, alikuwa kerubi, alikuwa kiumbe cha Mungu kikubwa, lakini alipo kiburi chake kilipoinuka akataka kuwa sawa na Mungu. Anasema alitupwa. Hajatupwa kabisa, baada anaenda mbinguni. So atakuja kutupwa katika Ufunuo pale 13. Atatupwa chini katika kuzimu. Lakini alitoka kutoka katika hesabu ya Mungu na kuwa adui wa Mungu. Actually sio adui wa Mungu. Adui ni mtu ambaye labda mmepingana, lakini amekwenda kupokea ghadhabu ya Mungu. Yaani huwezi kusema ni adui ya Mungu kwa sababu hana nguvu dhidi ya Mungu. Kwa hiyo kiburi, mali na utajiri vitapeleka watu mbinguni. Yesu ameongea mara nyingi sana, anasema ni agharabu sana kwa tajiri kufika mbinguni. Ni baraka tumepewa na Mungu. Biblia inasema mali na utajiri yote tumepewa kutoka juu. Lakini bado hivyo hivyo vitakuwa vikwazo vya kufikia uzima wa milele. Hakuna kikwazo kimoja na kusema kinaweza kazuia mtu asifike mbinguni kimoja tu, viko vingi. Upumbavu, yani mtu kutokuwa na ufahamu, yani kukumbatia upumbavu. Kwa mfano ukakuta mtu anamtumikia Mungu lakini nje ya maarifa. Kutokutaka tu kujua kweli. Mfano mzuri ni kama hii ya dunia ya leo, unaweza kukuta mtoto labda anapelekwa akasome, anakataa. Lakini sio kusema kwamba alikuwa hana kipawa, alikuwa na kipawa tu kizuri, anakataa kusoma. Kwa vigezo vya dunia wanasema huyu anapotea kwa sababu ya upumbavu wake. Vivyo hivyo kuna watu ambao watakataa maarifa ya Mungu sio kwa sababu labda ya kiburi, sio kwa sababu labda ya mali za dunia, hapana. Akapotea naye. Na vitu vingi vingi vingine. Lakini leo Mungu ameniongoza niongelee vitu viwili vinavyosumbua. Miujiza na ishara kama kitu kimoja, yani ishara na miujiza kitu kimoja, pamoja na ujuzi au elimu kitu kingine. Vitu viwili tutaviangalia. Nilitaka niseme labda niguse hivi vya ishara na miujiza kama kitu kimoja, lakini kwa sababu mstari ambao tutaanzia unavigusa vyote viwili, yani ishara na miujiza kama kitu kimoja pamoja na elimu ujuzi kama kitu kingine, nikaona niviguse vyote. Lakini kila kimoja kinajitosheleza kuwa somo kubwa kabisa, kwa sababu mistari mingine imefanya kuikata. Lakini tutafika huko kwa sababu bado tuko duniani, tutaenda kujifunza mambo ya Mungu. Hata miujiza tunaweza kuisoma kwa namna nyingine, lakini leo tuisome hii. Hem, tuende katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Unaweza sema sasa hili somo lina, wakati tunatafuta Wakorinto wa kwanza nitoe maelezo kidogo. Unaweza sema sasa hili somo lina lenga nini? Hili somo ni kama tulivyotoka kusoma kwenye Warumi, lilikuwa linawalenga sana Wayahudi. Anasema Wayahudi wanamtafuta Mungu lakini si kwa jinsi ya maarifa. Wanapotea kwa sababu ya maarifa. Anasema kile ambacho Israeli kitafuta hakukipata, lakini walioteuliwa walikipata kwa sababu walipata maarifa, walimpokea Yesu. Hili somo linalenga sana wakati tuko tunatafuta Wakorinto wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 22, linalenga sana kwa Wakristo. Wakristo leo hii wanachokitafuta wanapoenda makanisani Wanaenda kutafuta kuona miujiza. Ndiyo sio?
Ndio.
Asilimia zaidi ya 95. Yaani tubakize 5. Wanaenda kutafuta miujiza na ndiyo misingi ya ibada za watu leo hii za makanisa. Sasa ngoja tuliguse. Tuone mahususi kabisa katika somo hili. Biblia inasema ukisoma katika Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 22 ambao ndio msingi wa somo letu la leo, anasema hivi: kwa sababu Wayahudi wanataka ishara, ambayo ndio miujiza hiyo, na Wayunani wanatafuta hekima, ambayo ndio elimu. Wayunani. Mstari wa 20 anasema bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi. Unaona? Yesu, kuna makundi mawili hapa. Kuna Wayahudi au watu wa Mungu, taifa la Mungu, watu walioitwa kwa jina la Mungu, wao wanachokitafuta ni ishara na miujiza. Alafu kuna kundi la pili wanaitwa Wayunani, watu Wayunani ndio Wagiriki wa leo. Biblia inasema Wayunani naongelea watu wa mataifa, lakini ikimaanisha watu wenye hekima yao wenyewe. Ujue elimu karibu zote hizi tulizo nazo zimezaliwa kwa Wayunani. Ndio wanaitwa wale wakina Pythagoras. Pythagoras theorem. Wapo akina Hippocrates. Hippocrates ndo baba wa tiba duniani. Tunafundisha pale Muhimbili. Hippocrates ndio somo la kwanza kabisa ninalofundisha wanafunzi wanapokuja kusomea udaktari pale. Anaitwa na mtu anapoenda anapomaliza na hapa hapa kiapo cha Hippocratic Oath. Hippocrates hao ni wa Yunani. Wapo akina Pythagoras, akina wako wengi, nimeanza hata kuwasahau. Ndio wataalamu wa filosofia, ujuzi, maarifa, elimu za leo. Zile zinaitwa kwa Kiswahili zinaitwa elements kwa Kiingereza. Kiswahili zinaitwa, nishaanza kuzisahau Kiswahili chake. Zinaitwa nini? Elements Kiswahili chake nini? Zile hydrogen, helium, si vitu gani zile? Zinaitwa elements. Kiswahili chake ni nini? Hamkumbuki. Zile elements zote zinazotengeneza kemikali za dunia na matini, na ndizo zinatengeneza udongo na kila kitu, ziligunduliwa na Wayunani. Sawa? Ziligunduliwa na ujuzi wote ule wa chemistry, fizikia kidogo ikahama ikaenda kwa kina Galileo Galilei. Kule kote ndio hekima ya dunia na ujuzi, ndio philosophy. Ndio ukisema sasa Paulo akijua hivyo, akinena chini ya uvuvio wa Roho Mtakatifu, anasema hawa Wayahudi wao huko hapakuwa na tatizo. Tatizo lao ni ishara. Na hata Yesu alipokuja walikuwa wanasema tutaona, wanataka ishara. Ishara. Hawa nao wanasema hapana, tunataka hekima na maarifa na ujuzi. Ndio elimu za leo, ndio uprofesa, ndio udaktari, ndio tutaona maandiko yatatuambia. Sasa haya makundi mawili, hili linatafuta huku na hili linatafuta huku. Paulo anasema sisi tuko katikati, tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, na kusulubiwa kwa Yesu Kristo ndio wokovu. Anasema hatuko huku, hatuko huku. Na anasema kwa hawa sasa wa Yunani, amini kwa Wayahudi, Kristo amekuwa kikwazo. Leo hii kwa watu wanaotafuta ishara ya miujiza, Kristo ni kikwazo, hawafaidi chochote. Tutaona maandiko. Anasema sasa kwa hawa wengine Kristo si kikwazo wala nini, ni upuuzi tu. Kristo ni upuuzi, naomba tutulie kidogo tusitembee. Kristo ni upuuzi kwa hawa wa elimu na ujuzi. Yaani unaona wengine ukaambia habari za wokovu za Kristo, haya. Hivyo unahubiri, unaamini Biblia na ujuzi. Karne ya 21 na elimu yote tulio nayo. Anasema hawa imekuwa ni upuuzi. Ndivyo ilivyo au sivyo ilivyo? Ndivyo ilivyo. Lakini Paulo anasema sisi tunamhubiri Yesu Kristo ambaye anasema ndiye nguvu ya Mungu, ndio wokovu wetu, ndio uzima. Haya, unaweza kusema inawezekana hawa wako sawa na hawa wako sawa. Ninyi mnaohubiri Kristo labda hamko sawa. Hapana. Kwa sababu hawa wanakufa, wanaoza, wanapotea, wangekuwa na uwezo wa kufanya watu waishi uzima wa milele. Biblia Yesu anasema mimi nimekuja kusudi wawe na uzima na kisha wawe na hoteli.
Hawana uwezo. Mtu anakwenda anajidaidai anafanya nini? Baadaye na profesa wake anaenda kwenye udongo anaoza. Mtu mwingine anaenda anasema mimi sijui na Kristo, anaombea watu anafanya nini, baadaye unasikia ameugua, sio ana hali mbaya, TV ukimwangalia unasema amekonda anakaribia kufa. Lakini alikuwa anawapa watu miujiza. Lakini Kristo anasema, Paulo anasema sisi tuko katikati. Kwenye miujiza hatupo na kwenye hekima hatupo. Sio kusema kwamba hivi vitu vyote havipo. Vipo, lakini kikubwa ni wokovu ambao unapatikana katika Kristo Yesu. Sasa tutaona haya makundi mawili, hili la huku la miujiza na ishara na hili la elimu na ujuzi, jinsi yanavyopotea. Leo hii watu wakiwa wanataka kwenda, tuanze na hawa wenye jamii ya Uyahudi. Watu wanapoenda makanisani utasikia au matangazo, kutakuwa na mkutano mkubwa, anakuja nabii fulani, lete wagonjwa. Lete sijui, kutakuwa na miujiza ya kukanyaga mafuta watu wote. Kutakuwa na utaambiwa kutakuwa kuna kurudisha nyota. Hiyo ni lugha ya kwanza ya manani, ya mashetani. Ukisikia mtu anakuambia ibadani si kuna nyota yako imefanywa nini, ujue huyo ni uchawi moja kwa moja. Sio lugha ya Mungu. Kuna kurudisha nyota. Kuna njoo utapata mchumba. Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 7. Anasema ningetaka watu wote wako kama mimi. Wasioe. Lakini anasema kama mtashindwa muoe ni vizuri. Huyo sio kitu kikubwa sana, kwa sababu kingekuwa kikubwa Paulo angeitwa akapewa na mke pale, hakupewa. Na Yesu angeanza akafanya kama nani? Kama yule si Muhammad alikuwa na wake mpaka watoto wadogo alioa. Yesu hakuwa naye. Alikuja kuhubiri Injili. Sio tutatafuta watu, haina ubaya kuwapata, lakini tumpate kwanza Yesu Kristo. Kama ni kuwatafuta wachumba wapatikane baada ya kumpata Yesu. Lakini wakikutangazia watakwambia ni kupata wachumba na kufanya nini, Yesu hayumo kwenye mahesabu yao. Njoo tutakuombea upate biashara zako zikubali, zinawiri, sijui zifanikiwe. Kupata kazi, watu wanaenda makanisani kutafuta kazi. Hao ndo wanatafuta ishara, wanatafuta miujiza na nini. Lakini yeye anasema tunamhubiri Yesu Kristo aliyesulubiwa. Ukimwambia habari za Yesu Kristo aliyesulubiwa umemuudhi huyu mtu. Wengine tutakuombea upate safari ya Marekani. Si kwenda Marekani kuna watu wanaishi kule. Sasa ndio kusema wako mbinguni. Leo hii kusafiri, si kupata visa na passport vinakuwa ni vitu vya kupeleka watu kanisani eti. Aibu. Kusafiri aibu. Kwenda nje. Nje watu wanaishi huko. Kuna watu wengi wanaishi nje kuliko wanaoishi Afrika. Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba kutoka Afrika kwenda nje ndio unakuwa umeenda kwa watu wengi ambao nao wanaishi wana shida zao vile vile. Basi baada hapo hem tuangalie baadhi ya maandiko. Tuanze na hili linalohusu kikwazo kinachotokana na miujiza na ishara. Twende haraka haraka kidogo. Sasa maandiko tunaenda haraka haraka kwa sababu tumetoa utangulizi mrefu. Tusome katika Mathayo 7. Biblia inasema hivi. Mstari ule wa 22. Mathayo 7 Mathayo 7:22 Biblia inasema hivi. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Wengi ni wachache, ni wengi. Wengi sana. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Hiki Kikwazo tayari, miujiza, kutoa pepo, kufanya nini. Leo hii wewe Mkristo unanisikia, ukienda kwenye kanisa lenye kuweka mbele kutoa pepo na kuombea kazi na kufanya nini, ujue kwamba Kristo hakufaidii kitu, atakukataa siku ya mwisho. Yesu amesema ni wengi, hajasema wachache. Yamkini ni wote. Kwa hiyo kikwazo cha kwanza ni kutoa pepo na kuombea na kufanya nini na miujiza na nini. Anasema Wayahudi na warokole wanatafuta ishara. Ndio sababu siku hizi marafiki. Anasema lakini isiwe hivyo kwenu. Huo mstari tutaurudia baadaye, lakini tuende mbele kidogo. Nenda kushoto kulia kwa Biblia yako, twende Mathayo 12. 12:30 na 16 16:40, hizo mbili. 12:30 tutaisoma kwa sababu ni andiko moja hilo. Mathayo 12:30 anasema hivi. 12:30 anasema hivi Mathayo. Hiyo ni 12:30 au 40. Sio, tuandike 12:39. 12:39. Anasema hivi. Akajibu akamwambia, kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Tusome maandiko hayo kwenye Mathayo. Ukiona kitu kimerudiwa ndani ya kitabu hicho hicho ikasema tena na Yesu, ujue hicho ni kitu amekisisitiza. Anakiandika tena katika Mathayo 16:4 anasema hivi. Mathayo 16:4. 16:4 anasema hivi. Kizazi kibaya cha zinaa chataka ishara wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Akawaacha akaenda zake, akawaachia kabisa, akaondoka kabisa, hataki hata kuwasaidia kwa lolote. Kizazi cha leo, Wakristo wa leo, mnaonisikia ndugu zanguni, kizazi cha kinachotafuta ishara hakimpati Yesu hata kidogo. Naongea na kila kanisa la kilokole linaloweka mbele ishara. Watu wakimaliza sijui njoo mkaponywe, sijui mkafanywe nini. Watu wanaponywa na neno la Mungu. Sema kizazi kibaya cha ishara cha zinaa. Unaweza kusema kwa nini anakiita kizazi cha zinaa? Ni kwa sababu tunaishi katika kizazi ambacho leo hii mtoto yuko darasa la 6 la 7, unasikia amejifungua mtoto, anaenda na macha nyumbani, anaenda kusoma anamaliza la 7 tena. Ni kizazi cha zinaa. Mtoto yuko shule ya msingi anafanya zinaa. Mungu anasema ni kizazi cha zinaa. Biblia inasema mtu akikamatwa katika matendo kama haya alikuwa anauawa mbele ya Mungu kwenye agano la kale, ambapo sheria ya Mungu ilikuwa inafanya kazi kwa taifa lake. Sasa hivi dunia imeamua wengine wana Mungu, wengine hawana Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema yaacheni magugu yakuwe pamoja, hizi hukumu nitazifanya baadaye, sio sasa. Lakini tayari anasema asiyeamini ameshahukumiwa. Biblia inasema aamini na kubatizwa ana uzima wa milele. Asiyeamini huyo atahukumiwa. Anasema tayari anakuwa ameshahukumiwa, kufa ameshakufa huyo. Unaweza kusema je, hatapona akigeuka akamwamini Yesu Kristo, dhambi zake zote hata kama ni nyekundu kama bendera zinakuwa nyeupe kama sufu, kama pamba. Lakini kwa sababu hayuko tayari anaenda kutafuta ishara, hawezi akapona. Leo hii watu wanaenda kanisani kutafuta nini? Si ishara na miujiza. Ndio. Na naomba ninyi mlioko hapa, sisemi na ninyi. Nasema na wanaotufuatilia ukiwa mbali na kujionya sisi wenyewe kama sisi ni namba mbili. Namba moja ni hao ambao wanayafanya hayo. Ninyi mlioko hapa hamyafanyi. Naomba mwe huru katika mioyo yenu. Lakini muwe wepesi pia wa kutoka hapa na kuwahubiri wengine, kuwaponya. Kuwaponya. Na hata kama huku kuna kawazo kwa kwenda sema nataka nitoka hapa sije niende kwa maposa siku fulani, ufute kabisa. Fute kabisa. Anasema ni kizazi cha zinaa kinatafuta ishara, hakitaona ishara, kitaona mauti. So Yona nusura afya alifanya kusamea watu na Mungu. Na alikuwa anaongelea ishara atakayowapa Yesu Kristo ya wokovu. Lakini bado watu hawatakubali ule wokovu kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Anasema ni kizazi kibaya cha zinaa. Anasema Wengi wataniambia tulifanya unabii, ulihubiri katikati yetu, anasema katika Luka 13, anarudia hiyo kitu, hiyo habari iliyo kwenye Mathayo 7. Anasema kwenye Luka 13. Anasema wengi wataniambia ulihubiri katikati yetu, tulikuwa tunakuona, tunasema sikuwajua kamwe, kwa sababu mlikuwa mnatafuta ishara, hamtafuti kuisikia kweli ya Mungu, hamtaki kusikia wokovu wa Mungu. Twende Yohana 4:48. Kitabu cha Yohana. Tena hata kwenye Agano la Kale. Hizi habari ziko Biblia nzima. Yohana 4, Biblia inasema katika mstari ule wa 48 anasema hivi. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Mtu jiulize, Yesu anaongea. Huyu mtu alikuwa huku nyuma alikuwa ameomba mtoto wake aponywe. Kama hivyo watu wanapeleka si watoto wakaponywe. Na ndugu zao na magonjwa na nini, mengine ya kujitakia. Huyu mtu huyu Yesu anayemwambia kwamba haya maneno ya Yesu alikuwa anaunga mkono, alikuwa anawapinga. Haya ni maneno ya Yesu kuwaunga mkono wanachokifanya, walikuwa anakipinga. Alikuwa anakipinga, anasema hivi msipoona ishara ya miujiza hamtaamini kabisa. Yesu, tusisubiri Yesu atuambie hizo habari. Neno lake linatosha kutuambia. Hem, tusome Yohana 20. Twende kulia zaidi kwa Biblia yetu hapa tulipo. Yohana 20:26. Yohana 20:26 na kuendelea anasema hivi. Anasema basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Akamkiri. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Huyu ni mtume wa Yesu. Amesikia neno la Yesu, amehubiriwa na Yesu muda wote, na alikuwa miongoni mwa watu waliokuwa wanasema kwenye Yohana 11, Yohana 11 pale alikuwa miongoni mwa watu wanaotaka waende na Yesu, waende Uyahudi, wakamfufue Lazaro na wawe tayari kufa pamoja na Yesu. So watu walikuwa wanataka asirudi Uyahudi kwa sababu walitaka kumuua kabla ya muda. Thomas alisema hapana, twendeni bwana. Twende naye kama ni kufa tufe, lakini isituzuie kufanya. Alikuwa na imani fulani. Lakini Yesu alipofufuka wiki moja kabla hapa, wanakuja kumwambia Tomaso, ukirudi nyuma kidogo, wanamwambia Tomaso, Yesu tulikuwa naye. Akasema hapana. Mimi alikuwa ametoka kusema kule mstari wa 19. Alikuwa amesema 19. Alikuwa amesema katika mstari wa 25 pale. Yohana hii 20 20 25. Sikiliza Tomaso alichokuwa amesema, alikuwa amesema hivi 25 alikuwa anasema hivi. Basi wanafunzi wengine wakamwambia Tomaso, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Sasa Yesu anakuja anamkemea, anasema wewe umenikiri Bwana wangu na Mungu wangu. Ni kwa sababu umeona. Kwa sababu wewe unataka kuamini kwa kuona, kwa miujiza, vitu vya macho. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na ni kusikia neno la Mungu. Tomaso alitaka kuliona. Leo hii watu wanataka waone Yesu kwa miujiza, amewaponya, amewafanyia hivi hivi na hivi. Hapana. Yesu anasema wenye heri ni wale wanaosadiki, wanaoamini bila kuona. Leo makanisa mengi yanaanguka katika kipengele hiki. Ni kikwazo kwao.
Turudi kushoto tusome leo tutasoma Yohana sana. Yohana 14. Yohana 14 8 mpaka 10. Anasema hivi. Yohana 14 8 anasema hivi. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote. Wewe usinijue Filipo? Alioniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hata tukiishia hapa. Yaani watu walikuwa wanataka Yesu aje na baba yake amweke pale. Ndio Mungu huyu. Na akina Filipo hao ni mitume. Hao ni watu wako karibu na Yesu kabisa. Na labda ndio sababu Filipo hakuandika injili hata moja. Nenda kakae, nenda kakae. Eh? Anasema, yani mnashindwaje kusadiki? Yaani Yesu alichokuwa anataka, alitaka watu waliomuona wasadiki kwamba wamemuona Baba, anasema kwa sababu mimi na Baba ni kitu kimoja. Lakini leo hii watu wakisikia habari za Yesu wanaona sio Mungu, hana chochote, hana nini, wanaanguka katika kwazo walioanguka Filipo. Hapana. Sisi tunaamini kwamba tumemwona Mungu Baba kwa sababu tumeliona neno la Yesu. Anasema hapo mwanzo kulikuwepo Mungu, naye Mungu alikuwa neno, naye neno alikuwa Mungu. Hili neno la Mungu lenyewe linatosha kutuaminisha habari za Yesu na za Mungu peke yake. Lakini watu siku hizi unasikia kwamba njooni kanisani tutafanya muujiza mkamuone Yesu. Kuna wengine anasema anaenda anamuona, si wamemwona amevaa gauni, si amefanya vitu gani, alikuwa amepanda juu, eti wanataka kumuona Yesu katika macho. Yule anasema aliyeniona mimi ameona Baba. Anasema aliyesikia neno langu na kuliamini ameniona mimi. Kosa ni kutaka kutumia haya macho. Imani haiji kwa jinsi ya kuona, imani inakuja kwa jinsi ya kusikia na ni kusikia neno la Mungu. Watu wasiotaka kusikia neno la Mungu hawawezi wakamjua Mungu. Kwa sababu wanataka wamuone. Watengenezewe miujiza ya nini na nini, sijui waone moshi mweupe si vitu gani. Hapana, inakuja kwa kusikia neno la Mungu. Kwa Wayahudi wanaotaka imani ni kikwazo, wanaotaka ishara ni kikwazo. Sasa tutakuja kuona hawa wengine nao. Hem, tusome twende katika Ibrania. Ibrania tusoma mistari miwili, mlango mitatu actually, mitatu. Ibrania 1. Ibrania 1. Ibrania 11 mstari wa kwanza. Ibrania 11 mstari wa kwanza Biblia inasema hivi, ni rahisi kufika pale kwa hiyo naenda moja kwa moja. Anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani pia ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mungu anataka imani yetu ijengwe juu ya mambo yasiyoonekana. Ukishataka kujenga imani yako juu ya vitu vinavyoonekana, hiyo sio imani. Ndio sababu watu wanaojenga imani katika miujiza wanakuwa hawana imani, hawana Yesu, hawana na wokovu. Ndio sababu sasa hivi haya makanisa yanayojenga imani zake juu ya miujiza na maishara yamepotoka. Ndio wavauchi, ndio waongo, ndio wanaokufa kwa ukimwi, kwa magonjwa, kwa kila kitu. Ndio maskini kuliko wote. Nimesema walokole ndio maskini kuliko wote kwa sababu wanajenga imani si chini ya Bwana wetu Yesu Kristo, si katika msingi wa Yesu Kristo. Ni juu ya macho yao wenyewe. Twende katika Ibrania hiyo hiyo, twende mbele mstari wa 6. Tulikuwa mstari wa kwanza Ibrania 11, tulikuwa 1 twende 10 twende 6. Anasema hivi. Anasema hivi, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Tuishie hapo. Yaani unapotaka kuona hakuna imani. Huwezi kusema nina imani kwa sababu nimeona kitu, hapana. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unapoamini mambo usiyoyaona na yamejengwa juu ya kweli ya Mungu, ya neno la Mungu, hiyo ndio imani. Hiyo ndio wokovu.
Huko ndiko kumpokea Yesu Kristo. Kwa hiyo pasipo imani, pasipo kuamini bila kuona, pasipo kuona bayana ya mambo yasiyoonekana, huwezi kumpendeza Mungu. Watu wampendeze Mungu kwa sababu hawana imani, wanataka waone kwa macho yao. Turudi kushoto kidogo Ibrania, tulikuwa 11, twende 10. Tumeenda haraka sana. Kwa hiyo ibada yetu itakuwa fupi kidogo. Ibrania 10:38 Biblia inasema hivi. Ibrania 10:38 Biblia inasema hivi. Anasema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Mungu anasema akitaka kuhesabu wewe na mimi kuwa wenye haki, kuwa wenye haki wake ni kuishi kwa imani. Na imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani mambo yasiyoonekana unakuwa unayaona yako kwako, yapo ni halisi. Mbingu ni halisi. Mimi sio kufika mbinguni lakini mbinguni ni halisi. Mpinga Kristo ni halisi. Sijawahi kumuona lakini anakuja ni halisi. So, neno la Mungu limesema. Kiti cha enzi cha Baba cha hukumu kilicho katika Ufunuo 21 pale ni halisi. Ngoja nisije nikawa nimekosea. Wakati mwingine nachanganya 21. Ufunuo 20:11. Nitaka kusema 21. Ufunuo 20:11 ni halisi. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana lakini vinakuja. Viko wazi. Leo hii mtu anataka aone, mtu anagaagaa chini, amekanyaga mafuta na anasema ana Mungu. Hakuna. Sifuri. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mtu anaishi kwa imani ndio Mungu anamuita mwenye haki. Unajua kwamba Mungu hata niacha niangamie, hata nikitembea katika mapenzi yake, nikiamini neno lake, anasema atanilinda na kila kiovu. Hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Nitayapita ndiyo, lakini sitaogopa kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Je, umemuona kwa macho? Hapana, lakini umeona kwa neno lake. Twende Yeremia, twende kwenye Agano la Kale, tutasoma mistari mingi sana ya Agano la Kale. Tulikuwa kwenye Agano Jipya muda mrefu. Agano la Kale na Agano Jipya inaongea lugha moja. Yeremia 14. Yeremia 14 mstari wa 11 Biblia inasema, Yeremia 14 11 na 10 mpaka 16 anasema hivi. Yeremia 14 tuanzie 11 anasema hivi. Naye Bwana akaniambia, usiwaombee watu hawa wapate heri. Wafungapo mimi sitasikia kilio chao, na watoapo sadaka za kuteketeza na sadaka ya unga sitazikubali, bali nitawaangamiza kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni. Ndipo nikasema, e Bwana Mungu, tazama manabii huwaambia hamtaona upanga wala hamtakuwa na njaa, bali nitawapa amani iliyothabiti mahali hapa. 14 anasema ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao, wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. 15 Basi kwa hiyo Bwana asema hivi kwa habari za manabii wanaotabiri kwa jina langu, wala mimi sikuwatuma, lakini husema upanga na njaa hazitaingia katika nchi hii. Kwa upanga na njaa manabii hao wataangamizwa. Unajua hawa manabii ndio wanaozaa ishara. Ndio wanaozaa ishara, ndio wanaozaa miujiza, ndio wanaozaa kukanyaga mafuta, ndio wanaozaa kutegemea utajiri na safari na nini. Anasema hao watu mnaowasikia wamejaa hapa Tanzania, wamejaa dunia nzima. Sikuwatuma na hawasemi neno kulingana na neno langu kwa sababu wanatoka katika, ukiwaambia someni Yeremia hawawezi kaisoma. Kwa sababu wanasema mambo yao wenyewe. Mungu haongei maneno malaini kabisa kuhusu hao watu na hao wanaowategemea.
Tuende mbele Yeremia 23. Kwa hiyo unaona kwamba hiki kimetokea kwa manabii wa uongo. Tuende mbele Yeremia 23. Anasema hivi kuanzia 16. Yeremia 23:16 Biblia inasema hivi. Bwana wa majeshi asema hivi: msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria. Ile miujiza na ishara sinatoka katika utabiri wa uongo. Anasema msiwasikilize wakiwatabiria. Huwafundisha ubatili, hunena maneno, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayatoki katika kinywa cha Bwana. Daima huwaambia wao wanaonidharau Bwana amesema mtakuwa na amani, nao humwambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake hamtapatwa na ubaya wote. Leo hii watu wanawaambia amani ya dunia sio. Sasa hivi tulishasema kwenye mahubiri yaliyopita wiki tatu zilizopita, duniani amani haipo. Sasa hivi kuna silaha za kuipasua dunia katika vipande viwili. Kuna silaha zenye uwezo wa kutimiza ule unabii unaopatikana katika Ufunuo 6 mstari wa 7 kwamba robo ya dunia watu watapigwa, watauawa kwa kukosa amani, kwa vita. Leo kuna zana hatari sana za vita dunia nzima. Lakini wanawaambia amani amani hapana. Nasema sio. Wanasema maneno yao yamepingana na macho hata ya kawaida tu. Hivi utaambiaje watu kuna amani ya dunia wakati kila nchi ina mizinga ya kupasua dunia ya kuweza kupiga bara mpaka bara? Alafu unaniambia amani amani. Uongo. Mungu anasema ni manabii wa uongo hao. Na wana tabia. Petro anasema, tutakuja kuwasoma zaidi katika Petro wa pili, mlango wa pili wote. Anasema lengo lao pia ni kutaka kujaza matumbo yao. Ukiwaangalia, angalia magari wanayoendesha. Utaambia tunataka sisi tununue helikopta, sisi tununue gari la nani, nendeni mkaliguse na ninyi mtalipata. Mtatafuta, mtalichezea, lakini hamtalipata hilo gari kwa sababu mmelichangia pesa. Ninyi nani atawachangia? Na sio makusudi ya Mungu hayo. Makusudi ya Mungu watu wote kwanza waokolewe. Sema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, mengine yote mtapata kwa ziada kama nyongeza. Tusome Ezekiel 13:9. Ezekiel 13:9. Tunaenda haraka. Ezekiel 13:9 anasema hivi. Anasema na mkono wangu utakuwa juu ya manabii wanaoona ubatili na kutabiri uongo. Hawatakuwa katika mashauri ya watu wangu, wala hawataandikwa katika maandiko ya nyumba ya Israeli, na wala hawataingia katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua kuwa mimi. Mungu anasema hawa hawataingia katika nchi ya walio hai, maana lugha nyingine. Leo unawaambia sijui leo mtumishi amefanya hivi, atakayeandika amina amepokea kwenye Facebook. Unasikia TB Joshua sio ametangaza unabii, watu watakao kusema amina au watakaopiga like, unakuta amefanya hivi. Amepiga o, utafikiri ni celebrity, ametengeza nywele, ametoka. Huu muda uko wapi? Amesoma Biblia saa ngapi? Anasema wanawatabiria uongo na ninyi mnakubali. Ni uongo. Wasome Isaya sura ya kwanza mpaka ya 66 waje watabiri uongo. Ukweli nitakubali. Au watabiri chochote. Hawawezi, wanasema mioyo yao wenyewe. Hawawezi wakasoma neno la Mungu. Hawawezi. Hawawezi wakasema Yeremia kwa sababu itawasema moja kwa moja. Ndio sababu wanaweka neno la Mungu pembeni ili kusudi waweze kuwatabiria watu uongo. Na watu wanasema, na watu ndicho wanachopenda. Na watu ndicho wanachopenda. Lakini wengine ni kwa sababu ya kukosa pa kwenda. Wengine ni kukosa maarifa tu, lakini nakuomba wewe unaisikia upokea maarifa. Mungu sio wa hivyo. Mungu ni wa wokovu, ni Mungu wa neno lake, ni Mungu analitii neno lake. Na kila neno la Mungu lina pumzi ya Bwana, linafaa kwa mafundisho na kuonya na kukemea na kumwimarisha mtu wa Mungu. Turudi Yeremia tena. 28:9.
Yeremia anatoa kipimo. Anasema ukitaka kujua kwamba huyu anawatabiria ukweli. Yeremia 28:9 anasema mstari mfupi tu. Mfupi tu anasema hivi. Anasema Yeremia 28:9 anasema hivi. Nabii atabirie habari za amani. Neno la nabii huyo litakapotokea ndipo nabii yule atakapo julikana kwa Bwana kweli amemtuma, kwamba Bwana amemtuma kweli kweli. Unaona? Yeremia anasemaje? Ukisikia kuna nabii anawaambia amani, mafanikio, mnaenda kufanya nini? Mnaenda kufanya, anasema nabii anayetabiri hicho. Siku utakapoona kimetimia ndipo utajua kwamba kweli Mungu alikuwa amemtuma. Na huwa hakitimii kwa sababu tumeona wanahubiriwa, wanafanywa, si tunaondoa magonjwa, lakini ndio wana mapepo kila siku makanisani. Hayatimii. Huu ni mwaka wa kutoboa watu wote wa mwaka 2016, si 2019 ni mwaka wa Bwana wa kurejesha vyote vilivyokuwa vimeliwa na madumadu na nini. Havirejeshwi. Mlokole anaendelea kuwa maskini kuliko mtu yeyote kwa sababu ni unabii wa uongo. Huu ni mwaka wa urejesho. Utasikia wakisha, ngoja niwaambie mwaka 2020 hii miaka ambayo imegawanyika vizuri kwa mbili na yenye sifuri nyuma, si 2010 2020 hiyo. Utasikia mwaka ujao utatabiriwa vitu vitamu vitupu. Tutakuwa hapo, Mungu atatupa neema. Nitawakumbusha. Utasikia utabiri wa nabii Joshua utakuwa ni mwaka wa urejesho. Utabiri sijui wa Bushiri wa Malawi ni mwaka mzuri huu. Lakini watu wataendelea kuwa maskini kama nyuma ya kila kundi la wanadamu wa uongo. Haya maneno yote tunayoyasema hapa tumeyathibitisha kwa maandiko, tena tumeyapunguza. Ni andiko juu ya andiko, ni kweli juu ya kweli, ni neno la Mungu juu ya neno la Mungu, hakuna neno la mwanadamu hapa. Sasa tumeona unabii, ishara, miujiza kwa ufupi. Tungeenda kwa sasa hivi tungeenda katika kitabu cha Yuda chote. Sura nzima ya kwanza ambayo ndio sura pekee kwenye kitabu cha Yuda kabla ya Ufunuo. Ndio anaongelea hilo. Yesu tungeenda katika sura ya pili ya waraka wa pili wa Petro. Je, tungeenda katika sehemu nyingi sana, lakini tumechukua tu maandiko machache. So ni ibada moja, hatuwezi kumaliza kila kitu. Mengine tutajua huko mbele sasa. Tuende katika elimu na ujuzi. Tumetoka kuona, tusome, tunaanzia pale kwamba kuna watu wanataka ishara, wengine wanataka hekima na maarifa na ujuzi. Anasema wote wamepotea sisi kwa sababu hawa ni upuuzi, hawa ni kikwazo. Sasa tuangalie hawa ambao sasa ni upuuzi. Maana wale Yesu wameshakuwa kikwazo. Wamejikwaa kwake, wanachokitafuta wakipati wanaanguka. Huku Yesu si chochote, ni upuuzi. Leo hii mtu akishapata kadigiri kake, Yesu anaanza kuwa kama yani ni kama upepo tu, ni nyongeza, yani na hata akimwabudu anaabudu elimu yake. Anaabudu akili zake. Hawezi akajenga hoja yake katika neno la Mungu. Sasa twende tukasome katika Wakorinto wa kwanza. Tulikoanzia pale, tunaanzia Wakorinto wa kwanza 1, leo tuna wakati huu tutaenda katika Wakorinto wa kwanza 2 sasa. Korinto wa kwanza mlango wa pili. Ili somo ningeweza kuishia hapa. Ili inayofuata, lakini kwa ajili ya kila wiki lazima tuwe na kitu tofauti. Ngoja leo tuimalize tu. Najua wakati mwingine, lakini wakati mwingine kidogo inahitaji kujizatiti na kupokea maandiko. Wakorinto wa kwanza 2 kuanzia 1 anasema hivi. Nitasoma mistari mingi kwa pamoja alafu tuitafakari kwa pamoja. Anasema, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Nami nalikuwa kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali iwe katika nguvu za Mungu. Mstari wa 6 anasema, walakini iko hekima itokayo tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Unaona kwamba kwa hii mistari anasema tunapokuwa tunahubiri habari za Yesu Kristo, hatuweki mbele ufasaha, ujuzi wa kushawishi akili za watu. Anasema ili kusudi imani yenu isijengwe juu ya ujuzi na maarifa ya mwanadamu. Leo hii kuna kipande cha pili cha watu wanaotaka kuchanganya ujuzi na maarifa na nini katika kumwezesha Yesu aeleweke kwa watu. Paulo anasema hapana mimi. Alikuwa anasema mimi ni Farisayo mafarisayo kwa msomi. Anasema nilikulia katika miguu ya Gamalieli, lakini nilipokuja kwenu nilikuja na Yesu Kristo tu. Sikuja na uwezo wa kuwashawishi kwa leo hii mpaka mtu akitaka kuhubiri mpaka alete sijui na ka laptop sijui na ka iPad ili kusudi aonekane ni mjuzi watu wamuamini. Si ndio? Hapana, anasema lazima waje, lazima wajenge juu ya neno la Mungu peke yake. Na anasema nilikuja na Yesu Kristo aliyehubiriwa ili kusudi imani yenu isibatilike ikijengwa juu ya maarifa ya mwanadamu. Pande wa pili. Maana pale alianza na hawa maarifa amani wa ishara na miujiza, sasa amewageukia hawa wa pili. Sura hizo hizo, sura ya kwanza na ya pili wa Korinto wa kwanza. Na anasema hata hawa wanaotawala dunia, watu wanatawala kwa kutumia nini? Elimu zao. Anasema mimi nilipokuja kwenu nilikuja kwa hofu na kutetemeka. Leo hii na udhaifu mwingi. Leo hii hawa wanaotaka kuchanganya Yesu Kristo na ujuzi wao hawawezi wakaenda kwa hofu na kutetemeka. Atakuja na mamlaka mengi sana. Atakuja na nguvu nyingi, anaogopeka, sijui amekuja akapokelewe airport, TB Joshua ameingia wakampokee kwa mamlaka. Asema hapana, mimi nilipokuja nilikuja mdhaifu. Nilikuja na neno la wokovu la Yesu Kristo, kama aliyekuja amepanda mwanapunda, na mimi nimekuja nimepanda mwanapunda nikiwa dhaifu kwenu. Nikiwa na neno la Mungu nisiwe na ufasaha wa maneno ya dunia. Twende tukasome Mathayo 11. Mathayo 11:25. Hapo ni Paulo anasema, sasa tusikie Yesu mwenyewe anasema. Mathayo 11:25. Huu ni mstari mzito sana Mathayo 11:25, watu wanaoimbaga na makanisani lakini hawaujui. Tuusome. Mathayo 11, ukisikia Mathayo 11 ujue ni kwa habari za Yohana Mbatizaji. Yesu alipokuwa anasema habari zake anamsifia kwamba ni mkuu kuliko wote. Mathayo 11. Mathayo 11:25, sikiza mstari huu unavyosema. Anasema hivi. Mathayo 11:25 anasema hivi. Mathayo 11, naona nimechelewa kufika huko, wengine mtakuwa mmeshafika, najua mnasoma sana Biblia. Anasema mstari wa 25 anasema hivi. Wakati ule Yesu akajibu akasema, na kushukuru Baba Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Mambo ya mbinguni yamefunuliwa kwa watu wenye kutumia hekima na akili au yamefunuliwa kwa watoto wachanga? Kwa watu wasio na maarifa sana. Anasema mambo ya mbinguni yamefichwa dhidi ya watu wenye hekima na akili. Ndio ujuzi, ndio elimu, ndio usomi. Unapotaka kuutumia kumtafsiri Mungu. Je, tusiende kusoma haya, tusome, tujue ujuzi mwingi, tuweze kufanya vitu vikubwa, tuweze kujenga nyumba, tuweze hata kuunda ndege, kufanya nini, lakini tujue kwamba hayo mambo yako chini ya Mungu. Mungu ndio mwenye sheria, ndio mwenye mamlaka. Wokovu wa Mungu hauguswi na huo ujuzi. Na huo ujuzi uwe ni wa pili au wa tatu, Kristo awe juu kabisa na neno lake na wokovu wake. Kwa hiyo tunaona kwamba mbingu, habari za mbingu na wokovu wake umefichwa.
Umefichwa kwa nani? Kwa watu wenye akili na hekima. Hawana. Tusome tena huo mstari, nafikiri labda watu watakuwa hatu ya ukalili vizuri. Anasema hivi: kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili. Ukishaenda kwa Yesu na hekima yako, na akili yako, na kidato chako, na digrii zako, umefichwa hekima na umefichwa mambo ya mbinguni. Na ukikosea sasa kuyachanganya na kuhubiri kwako, leo hii unasikia lazima tuje tuende tukasome mchungaji Dr. fulani, sijui ni askofu Dr. Bagonza wa Karagwe ana PhD. Anasema amefichwa mamlaka ya Mungu, amefichwa mbingu. Hajui chochote kuhusu mbingu, ndo Biblia inasema. Ndio Biblia imesema hivyo. Sasa tuamini nani? Tuamini huyo anatoa tuambia kwamba ana PhD, anajua habari za Mungu, au tumwamini Mungu anayesema mwenye mbingu zake? Tumwamini Mungu. Huyo amefichwa. Mtu anayekwenda kuonyesha PhD zake katika kazi ya Mungu amefichwa maarifa mbinguni. Ndio Biblia inasema Yohana 11:25 na sehemu nyingi. Tusome Mathayo 18. Mathayo 18 mlango wa 18 wa Mathayo mstari ule wa kwanza anasema hivi. Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu akisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Watu wanaenda kutafuta PhD na ujuzi na maarifa ili kusudi wawe kama watoto wadogo. Wanaenda ili kusudi wawe na hekima na ujuzi na maarifa. Huko ametoka kusema kwamba wamefichwa, hawajui habari za mbinguni. Anasema sasa msipobadilika, mtoto mdogo anaamini chochote. Anasema msipobadilika mkawa kama watoto hawa wadogo, kamwe hamtaweza kufika mbinguni. Wanaenda mbinguni ni wachache. Ujuzi, maarifa sawa sawa na ilivyo ishara na miujiza havipeleki watu mbinguni, vinawatupa katika moto wa milele. Ndio Biblia imesema, tumethibitisha kwa maandiko mengi na tutathibitisha kwa maandiko mengi mengine zaidi. Tusome katika Wakorinto wa kwanza tulikoanzia pale, maana habari imeanzia pale pale bado haijatoka, iko pale pale. Wakorinto wa kwanza 1:21. Tulikuwa tunasoma Wakorinto wa kwanza 1:22 ndio tulianzia. Sasa twende Wakorinto wa kwanza 1:21, mstari mmoja nyuma kidogo. Wakorinto wa kwanza 1:21, Biblia inasema hivi, tunakaribia kufunga hata hivi. Wakorinto wa kwanza 1:21, Biblia inasema hivi. Wakorinto wa kwanza 1:21, Biblia inasema, kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno lililohubiriwa. Mungu anaokoa watu kwa kutumia nini? Upuuzi. Sasa msomi, mtu mwenye maarifa na hekima ya dunia, hivi vitu anasema kwao ni upuuzi. Anasema hapana, mtu aweza kaokoka kwa Yesu ni nani? Let evidence. Tufanye tukamtafute, tukatume wataalamu wa mambo ya kale wakachimbue wakatupe picha kwamba kweli Yesu Kristo alikuwepo au la. Ndicho wanachofanya. Na vinafundishwa. Hapana. Tunapotea. Watu wanapotea. Wanapotea wanaoamini hayo. Sio tunapotea wote. Tunapotea maana kwamba wanadamu. Lakini wanaofanya hayo ndio wanaopotea. Na ni wengi. Twende tukasome Wakorinto wa kwanza hapo hapo tulipokuwa 8:1 anasema hivi. Wakorinto wa kwanza 8, twende kulia zaidi. Wakorinto wa kwanza mlango wa 8 mstari wa kwanza anasema hivi. Anasema Na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, tunajua ya kuwa sisi sote tuna ujuzi. Anasema ujuzi huleta majivuno bali upendo hujenga. Ujuzi, mtu anapokuwa anataka kuwekeza sana katika ujuzi, asipokuwa makini atapata na majivuno. Awe ni mchungaji, awe ni askofu, awe sijui ni baba nani, sijui ni wana majivuno. Atavaa kofia kubwa akitembea aone imemzidi uzito afikiri atajivuna sana. Ujuzi huleta majivuno. Hem, tusome katika Yohana wakati tunaanza kufunga mistari ya mwisho mwisho. Tusome katika Yohana, huu mstari sikuwa nimeandika lakini nimeukumbuka. Mingi nakuwa nimeikumbuka na iandika lakini sasa huu. Yohana 9 pale anasema hivi. Yohana mlango wa 9. Ukisema Yohana mlango wa 11 huwa ni wa mambo ya Lazaro, kufufuliwa kwa Lazaro. Yohana 9 ni yule kipofu aliyekuwa na miaka 40 ambaye Yesu alimfumbua macho ikaleta nongwa sana. Na miongoni mwa vitu vilivyompeleka msalabani. Kuanzia mstari wa 40 anasema Mathayo 9 anasema baadhi ya Mafarisayo ni watu walikuwa na elimu, wajuzi wa sheria za Mungu. Walikuwa sio watu mbumbumbu kwa lolote. Ndio wakuu wa dini wa sasa hivi. Anasema baadhi ya Mafarisayo walikuwepo pamoja naye wakasikia hayo wakamwambia, "Je, sisi nasi tu vipofu?" Unajua Yesu katika anasema wewe umesema. Angeweza kuambia hivyo. Sema hakuwajibu hivyo. Ndio alikuwa majibu yake. Wewe umejiita kipofu, usingizie. Ni kipofu kwa sababu umejiita kipofu. Umejishtukia mwenyewe. Lakini anasemaje? Yesu akajibu akamwambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Leo msomi anajua anaona kila kitu. Je, unataka kusema kwamba wewe sio? Mimi pia ni msomi, lakini ninamwamini Yesu Kristo kwanza kabla siamini elimu yangu. Anasema kwa vile wewe unahisi unaona, hivi hawa watu leo hii kuna watu bado wanaenda kanisani wanashindwa kabisa kutumia akili zao. Anasema kwa sababu wewe unahisi unaona, unajua kila kitu, dhambi yako haitoki, unaenda paka nayo kuzimu. Jehanamu. Mafarisayo. Hem, tusome mistari mifupi ya mwisho inayofunga kuonyesha hizi elimu zetu. Na hii mistari naondoa kitabu cha Kiswahili, naondoa Biblia ya Kiswahili kwa sababu nafikiri wameharibu makusudi. Nitaisoma kwenye King James. Yote iliyobaki naenda kuisoma kwenye King James. Na nitatafsiri. Twende kwenye kutoka katika kitabu cha Luka. Luka 2 mlango wa pili wa Luka mstari wa 46 Biblia inasema hivi. Luka 2:46 ni mistari ya kufunga, almost tuko tumefunga sasa. Luka 2:46 Biblia inasema hivi kwenye King James. Anasema hivi: And it came to pass that after 3 days they found him in the temple sitting in the midst of the doctors, both hearing them and asking them questions. Anaongelea habari za Yesu. Alipokuwa amepotea pale, wameenda Yerusalemu na wazazi wake wa mwilini. Anapotea sasa baada ya siku tatu wanaenda wanamkuta yuko katikati ya walimu wa sheria. Biblia inasema walimu wa sheria na Mafarisayo, si ndio? Biblia ya King James inatumia neno lililo wazi na ndo maana yake halisi. Anasema nirudie pale 46 anasema sitting in the midst of the doctors. Alikuwa amekaa katikati ya madaktari. Wale watu wa dini waliosoma elimu nyingi sana wanakuambia sisi ni PhD Dr. Bagonza, sawa? Wanaitwa madaktari, doctors. Na ndio maana ya doctor, hata huyu daktari wa hospitali jina lake la kibiblia na maana yake haitwi doctor, anaitwa physician. Mtu anayetumia tiba kwa jinsi ya mwili, sio kwa jinsi ya kiroho. Sawa? Anaitwa the doctors. Leo mwalimu yote aliyesoma mwenye PhD chuo kikuu anaitwa doctor. Yeyote au amesomea historia, yani ni mtu, ni kipimo cha ujuzi. Kwa hiyo hawa watu Walikuwa na elimu zao kubwa lakini walikuwa hawana Yesu. Yesu yuko katikati yao anawafundisha akiwa kama kitoto kidogo. Leo hii wachungaji, si maaskofu, si mapadri wanasoma waitwe madokta. Ndio wanaheshimika. Wanakuwa kama mafarisayo ambao Yesu anawafundisha kwa mtoto mdogo wa miaka 12 na hawaelewi. Twende mbele tusome Luka 5:17. Tulikuwa mbili tunasonga mbele kidogo ni hapo hapo. Luka 5:17 Biblia inasema hivyo. Luka 5:17, and it came to pass on a certain day as he was teaching that there were Pharisees and the doctors of the law sitting by. Yesu yuko anafundisha kuna mafarisayo na madaktari wa sheria, sehemu nyingine inaitwa walimu wa sheria. Yaani kama wale watu wenye degree za juu kabisa. Leo hii hao watu ndio waliojaa kwenye, unasikia mtu yuko sio mchungaji anahubiri hubiri anafanya nini, unasikia ameenda si amechukua ka degree ka masters si nini, unasikia ameenda Mlandizi amepata ka PhD. Anaitwa doctor fulani ndo anaanza kuaminika. Biblia inasema hao huyo ni Farisayo. Ndiyo cheo ambacho sio cha. Ulishasikia kuna Dr. Petro kwenye Biblia? Dr. Paulo, Dr. Filipo, Dr. Andrea, hata Tomaso hakuna Dr. Tomaso pamoja kwamba alikuwa muamini Yesu. Hawa ni madokta mafarisayo ndio wameenda kwenye makanisa yetu ya leo. Na watu wanawafuata. Anasema nakushukuru Baba kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye akili na maarifa ukawafunulia watoto wachanga. Anasema mtu asipoongoka na kuwa kama mtoto mdogo akaweza kuamini hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Ndio upotevu ambao tupo leo hii tunaokutana nao. Tusome katika Matendo ya Mitume 5:34 habari ya madaktari hao wanaotaka kuingia makanisani. Usije ukahubiriwa na mtu anaitwa dokta ukakubali. Kwa cheo chake anajiita dokta fulani, mchungaji dokta fulani, usikubali kuhubiriwa naye, ukaenda ukajisomee Biblia mwenyewe. La sivyo utakuwa unahubiriwa na Farisayo. Ukisoma Matendo ya Mitume 5:34. Tuko huu ni mstari wa pili kutoka mwisho. Tukitoka hapa tunafunga. Matendo ya Mitume 5:34 Biblia inasema hivi. Then stood there upon one in the council a Pharisee named Gamaliel, a doctor of the law. Yule Gamalieli aliyeshiriki kuwahukumu akina Petro na Paulo wakihubiri Injili, akina Paulo, Petro alikuwa hajaja, akina Petro, Paulo alikuwa hajaja. Paulo anakuja kwenye mlango wa 9 pale. Alikuwa anaitwa alikuwa Farisayo, aliitwa Gamalieli, doctor of the law, daktari wa sheria, msomi, PhD. Anataka yuko kanisani anahubiri. Hawa ndio walikuwa wamepingana na kweli ya Yesu Kristo. Walipingana na Kristo zamani, wanapingana na Kristo leo hii hata milele. Mlango wa mstari wa mwisho kabisa Luka 11:6 anasema 46. Luka 11:46 Biblia inasema, Luka 11:46 Biblia inasema hivi. Luka 11:46 Biblia inasema, and he said, woe unto you also, you lawyers, for you led men with burdens grievous to be borne, and you yourselves touch not the burdens with one of your fingers. Hapa unaona kwamba huku mwingine anaita walimu wa sheria, doctors of the law. Hapa anaita wanasheria, wataalamu wa neno la Mungu lakini hawana Yesu. Ni jina moja. Huko anaitwa walimu wa sheria, huko anaitwa mafarisayo. Ni cheo kimoja, ni watu ambao wanatumia elimu zao zisizo na Yesu. Wanataka elimu ya dunia ndio itumike kumfafanua Yesu, haiwezekani. Wanataka ujuzi wao, vyeo vyao vya majina viwape kujulikana kwamba ndio wanamhubiri Mungu, lakini hawana Mungu, wanapeleka watu katika jehanamu ya kuzimu ya milele. Lakini mimi na wewe unayenisikiliza, na wewe unayesikiliza mahubiri haya, umsikilize Mungu, uwe kama mtoto mdogo ukaongoke na kuokoka. Baba, tunakushukuru tena kwa kutusaidia kutuhubiri leo mchana kwa kutumia maandiko yako. Bariki kila mmoja aliyesikia maneno haya akawe halisi, aliyekaa hapa na aliyeko mbali.
Uwe pamoja nasi mfalme, ukatuendelee kutubariki katika mwili, katika roho, katika wokovu, katika njia yetu. Mungu asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika kipindi chote. Mungu tunakushukuru ni katika jina la Yesu Kristo, Baba, Mwana na Mtakatifu tunapokea. Amen.